Lazima uwe na uwezo wa kuzalisha chochote kinachokuja mkononi mwako, sio kukitumia. Lengo la Mungu la kwanza sio kwamba chochote kinachokuja mkononi mwako utumie. Mungu hakupi mshahara utumie. Mungu anakupa mshahara uzalishe. Mungu hakupi faida ili ununue viatu mpya na ununue suti mpya. Mungu anakupa faida katika biashara ili uizalishe. Ndio hii anasema zaeni. Mungu hakupi kazi ili ukae kwenye hicho kiti kama secretary. Mungu anakupa kazi ili uzalishe, uzae katika hiyo kazi. Sasa kinachokupunja wewe ni roho ya utasa, imeondoa hicho kuzaa. Chochote kinachoingia kinatoka. So hauwezi ukazaa, na kwa sababu huwezi ukazaa, huwezi ukatawala. Unapoondoa uzao, unaondoa utawala. You've killed your dominion. Ndio sababu katika familia huna sauti. Ndio sababu katika kampuni huna sauti. Njia ya kuondoa utasa juu yako, fanya mapatano na Mungu. Make a covenant. Make a deal with God. Fika mahali, tambua kila ambacho Mungu anahitaji, mpe, naye atahakikisha atakupa kile unachohitaji.